ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Hizi ni mfululizo wa aya za mwisho katika suratu Takwir. Tunaishi katika sura hii na hivi sasa tuko katika sehemu zake za mwisho. Sehemu hii ya mwisho Mwenyezi Mungu amekuja na maneno ya kiapo. Kiapo kilikuwa ni kikubwa. Mwenyezi Mungu ameapa na sayari. Tukasema katika darasa zilizopita, Mwenyezi Mungu hana haja ya kuapa, hususan kwa waumini wanamtambua hivyo, lakini pale Mwenyezi Mungu anapochukua nafasi ya kuapa, inabidi jambo lenye kuapiwa liwe ni zito zaidi kuliko hata kile kiapo chenyewe. Mwenyezi Mungu alipoapa kuziapia sayari, kiapo kilikuwa ni Al-Qur'anul Karim. Ewe Muislamu, ifahamu Qur'ani kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu. Kama umri wako umeupoteza bila ya kushughulika na maneno haya mpaka hapa ulipofika katika wakati kama huu, siku kama hizi, mwezi kama huu, basi tia azma kwamba sasa napiga full stop, sitoendelea tena na upumbavu, sitoendelea tena na upuuzi, sitoendelea tena na dharau, kudharau kitu hichi kilichoapiwa na mwenyewe Jalla Jalaluhu. Kiapo, fala uqsimu bilkhunnas aljawari alkunnas wallayli idha asa wasubhi idha tanaffas. Mwenyezi Mungu ameapa kwa vitu ambavyo hakuna mwenye kutia lake, hakuna mwenye teknolojia akenda akazungumza kwamba ame maintain vyombo kama hivyo, anavichezea. Watu tangu kujielewa fahamu zao katika dunia, wanaona ardhi ndo hii hii, mbingu ndo hizi hizi, jua ndo mwendo wake ndo ule ule.
Kutokea upande wa urejua kupelekea uchejua. Hakuna mwenye nguvu yoyote ambaye atakabadilisha mwendo wa vitu ambavyo hana uwezo navyo. Hivyo ndio vitu vilivyoapiwa, na kinachoapiwa Al-Qur'anul Karim. Fala uqsimu, basi naapa, wala sina haja ya kuapa, bil khunnas, na apa kuviapia vyombo vyenye kujificha, aljawari lkunnas, vyenye kwenda na kujificha, vyatokeza wakati wa usiku, wakati wa mchana, vinamezwa na mwangaza wa jua, havionekani. Wallaili idha asasa, na usiku nao vile vile unapogubika guo lake ukafanya giza. Wasubuhi, na ninauapia na usubuhi vile vile, idha tanafasa, unapotoa pumzi, maana ulikuwa umekabwa, hauna nafasi, hamna mwangaza, giza totoro. Hatimaye baada ya mzunguko wa sayari hizo, basi asubuhi baadaye hutoa pumzi ikatweta. Na hiyo ni ishara ya mwenye matumaini yake ya wakati wa mchana. Kama alikuwa na mgonjwa wake, anasema ya Rabbi, hauchi hauchi, taamaki usiku umekucha, sasa tayari mwangaza anampeleka mgonjwa wake hospitali. Na mwingine alikuwa kapotea baharini, giza totoro, ya Rabbi, basi angalau usiku uje tupate kuona tu wapi tulipo, na hatimaye usiku utakuja, ataona mtu hapa anakwenda. Hii ni ishara ya kumpa mtu tamaa. Tanafasa hapa ni kutoa pumzi kwa ajili binadamu wanahitajia sana mwangaza ili wapate kupeleka mbele maisha yao. Wasubhi idha tanafas. Nini kilichoapiwa? Kilichoapiwa innahu laqawlu rasulin karim, hakika hayo anayoyatamka Muhammadi kukuelezeni kuanzia ya duniani na hata maisha yenu ya baadaye akhira, si kitu cha mchezo, si pumbao, si uongo, si uchawi, si mwendawazimu, hakupandwa na shetani kwamba anajisemea ovyo. Hayakuwa ayasemayo isipokuwa la qaulu rasulin, ni maneno ya mjumbe. Kuna mjumbe maalum. Mjumbe huyo sasa ni katika jamii iliyokuwa mbali, si ya kibinadamu kama yeye Muhammad. Kama mnamuona Muhammad labda kajiropokoya mwenyewe, kajisemea mwenyewe, anataka ukubwa duniani, basi nakwambieni kuna mjumbe maalum kamfikia Muhammad. Mjumbe huyo si katika jamii ya kibinadamu, bali ni katika jamii ya kimalaika, na malaika wenyewe ndiye ambaye yule mwenye cheo kikubwa zaidi kuliko malaika wote. Hii ndiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu anataka tufahamu uzito huu. Kuapa, anaapa, faida kubwa ya kiapo hichi wataipata wenye kuamini maneno haya. Wale wasioamini kwa hakika ni upuuzi mtupu, ni maneno ya kipuuzi mtupu. Ndo nini? Hawaoni kitu ndani yake, hawafaidiki ndani yake. Mimi na wewe, ewe ndugu Muislamu, ndio ambao tutakiwa tuzingatie sana akili zetu kiapo hichi na kuchukulia uzito unaostahiki kwa maneno yenye kuapiwa. Halafu unajiuliza na tunajiuliza kwenye kiapo hichi, kwenye kitu ambacho kimeapiwa, mtu amepoteza maisha yake kiasi gani kushughulikia kitu hicho? Maana anayeapa ni Rabbul Izza, Rabbul Mashriqi wal Maghribi, Rabbus Samawati wal Ardi, ndiye aapae. Haapi mtu ambaye unamuelewa kwamba labda kusema ndo kazi yake yule, akishapiga pombe basi yeye ya jamii. Hapana, anaoapa sasa ni Rabbul Mashriqi wal Maghribi, Rabbul Mashariki wal Magharibi, Rabbus Samawati wal Ardi wama bainahuma. Huyu ndiye anayeapa. Anaapia nini? Hidayah aliyotuletea. Na katika hidayah hii akasema, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, mwenye kupata uongofu wangu hapatakuwa na hofu juu yake wala hatahuzunika. Hidayah hiyo Mwenyezi Mungu mbali ya uongofu uliomo ndani yake, anatushajiisha, anaturekebisha, anatupendezesha, anatutaka tushughulikie, tufahamu, tujue, tuhifadhi, tusome, tuzingatie, kwa kutupigia mifano mpaka ya kiapo. La qawlu rasulil karim, ni tamko la mjumbe mtukufu. Mjumbe huyo dhi quwwatin, si Katika kiumbe ambaye mtadhani kwamba anaweza kudhalilika, anaweza kudhalilishwa na baadhi ya watu njiani, we njoo hapa, toa nini nini nini, hebu enda kwanza. Usije ukadhani kwamba kuna kikundi cha majini kitamwita kimdhalilishe, umepewa nini? Hebu sogea karibu hapa. Ndio tunaona sisi tunafukuzwa mbinguni, kumbe ndio wewe unaokupeleka wahi kwa huyo Muhammad. Inna kunna naqudu minha maq'ida lis-sam'a, sisi majini mathalan, huo ni mfano tu. Sisi majini tulikuwa tunakaa mahala maalum kusikilizia siri za mbinguni kabla ya kuteremshwa ardhini. Sisi tunachukua mwanzo na tunasema ya uongo tuyatakayo na kweli kidogo, lakini faman yastami alana, yule ambaye anajaribu kutega sikio hivi sasa, unaona ajabu, yajid lahu shihaban rasada, anapambana na moto, anapambana na moto ambao wenye kumteketeza. Ndio maana kumbe ndio wewe unaopeleka wahi kwa Muhammad, sisi hatupati kusikia tena. Usije ukadhani kwamba kikundi cha majini kitamkabili mjumbe huyo kwa kumnyang'anya, kwa kumtikisa, lete hapa, njoo hivi, haya toka nenda zako. Hapana, hicho ndio kitu chenye kuapiwa. Na hivi sasa Muislamu unaishi katika siku zenyewe hasa za kufanana nacho kitu hicho, ndo mwezi wenyewe ulioteremshiwa, imeteremshwa Qur'an al-Karim kutoka katika baiti, kutoka katika Lauhi Mahfuz mpaka kwenye samaa dunia ndani ya mwezi wa Ramadhani, tarehe ni 17 Ramadhani, kutoka Baiti al-Mahfuz huko, kutoka katika Baiti al-Ma'mur mpaka katika samaa dunia tarehe 17 Ramadhani, na kutoka pale samaa dunia kuja ardhini Jabal la Hira ni usiku wa kuamkia 27 Ramadhani. Kuteremka kote huku mara mbili ni katika mwezi wa Ramadhani. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hakika hapa ndipo penye kuwekwa nadharia zote, mazingatio yote. Kisha mtu anatakiwa ajiulize, hivyo mimi Uislamu wangu nilionao, swala zangu ninazoziswali, funga zangu ninazofunga, hija zangu ninazokwenda kule na kurudi, nimekwenda mara ya kwanza, nimekwenda mara ya pili mathalan, hivyo mimi hata kijuzuu cha amma bado sijakihifadhi nobe. Hata zile sura za kuswalia mtu akizisoma anasoma kwa makosa nazo vile vile. Hayo maneno ni matukufu, hayo maneno ni yenye kuapiwa, hayo maneno wanatakiwa waumini watupe nadharia zao kumsikiliza yule aliyewaumba kwa kitu hicho ambacho chenye thamani kubwa kwao anapokizungumza. Nani kampa kukufikishia wewe binadamu? Nani kapewa? Hakupewa yoyote ila amepewa mjumbe mtukufu, dhi quwwatin, mwenye nguvu. Tena isitoshe kuwa na nguvu, maana nguvu hizi za kimalaika. Yeye malaika mmoja Jibril akitumia kidole, kama kaumbwa ana kidole, akitumia kidole basi dunia nzima tokea kuumbwa kwa binadamu na majini mpaka dunia kumalizika, akitumia kidole tu basi amewamaliza wote viumbe. Akitumia usiahi, akikemea we wacha, basi ardhi yote kila kitu kipukutika. Hivyo ndivyo alivyo, dhi quwwatin, mwenye nguvu, hunyanyua tu ardhi ya Sodom, ardhi ambayo akiishi wale kaumu Lut, ni kunyanyua kidogo tu hivi, kama maskhara tu hivi, kama unateka chembe mitonge ya wali kwa vidole vitatu, kakamata hivi, kapeleka juu, kazungusha hivi, katupa chini. Dhi quwwatin, ni mwenye nguvu, huyo ndio aliopewa ujumbe huu. Isitoshe, inda dhil arshi makin, kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu utawala mkubwa mno. Tumezungumza vya kutosha kuhusu kila kitu, narejea marejeo kwa ufupi tu. Mwenye kutaka uchambuzi mrefu wa aya hizo, wallahi ajaribu kama anao uwezo apate kanda ambazo tafsiri ya Qur'ani zimerekodiwa, atapata kuona mpaka tumeingia kwenye arshi. Arshi ni kitu gani? Khitilafu za maulama kuhusu arshi. Napeleka tafsiri kwa ufupi ili nipate kuunganisha na hapo ambapo nataka kuendelea napo hivi sasa. Fi quwwatin inda dhil arshi makin, kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Ni mwenye cheo, muta'in, mjumbe wenyewe ni mwenye kutiiwa na malaika wote mbinguni. Thumma amin, kisha baada ya hapo ni muaminifu. Hizi ndo sifa za yule ambaye amepewa ujumbe kumfikishia Muhammad. Ukielewe kitu chako ni hicho. Basi kama kuna watu watatokezea kukuvunja moyo, kukwambia kwamba Qur'ani hiyo siyo kabisa, hakuna hata harfu moja iliyomo kwenye Qur'ani ya kweli iliyoteremka. Qur'ani ya kweli anayo Imamu wetu Mahdi, amejificha nayo pangoni, atatokeza baadaye kwenye akhiri zamani. Sasa hivi watu hawana Qur'ani. Maneno hayo ni kasumba na upumbavu uliokuwa tena hauna hata zamani. Mtizame Mwenyezi Mungu kwanza anapoanza kuapia Qur'ani yenyewe, nayo ni hayo maneno anayosema Muhammad kuambia watu. Na mjumbe gani aliyetumwa kupeleka ujumbe huyo kwa Muhammad? Hizi ndo sifa za mjumbe huyo, thumma amin. Kwa hivyo sasa anakuja kuzungumzwa yule ambaye aliyepelekewa ujumbe, yeye ni Muhammad. Ilivyokuwa mjumbe ni mwenye sifa hizi, hakikisha ndani ya moyo wako Muhammad, wama sahibukum bimajnun, hakuwa mwenzenu Muhammad mnoishi naye nyinyi, hasa hususan nyinyi Waarabu Makureshi wa Maka, kwenu nyinyi tunatumia tamko la sahib. Na nini maana ya Mwenyezi Mungu kutumia tamko la sahib hapa? Akaacha an-nabii, akaacha ar-rasul. Maana yake nini? Wenye kutaka kubatilisha haki ya ujumbe wake wanaweza hapa kutia maneno ya kipumbavu kwamba unaona hapa sasa hivi yeye ameteremshwa cheo, utume sasa hivi kaambiwa ampe Saidina Ali, basi kwa hivyo hapa yeye amekuwa sahibu tu basi, wama sahibukum bimajnun. Hapa kwa hakika lengo ni kama ifuatavyo: wa fi ta'biri bi sahibikum, na katika ibra ya kutumika tamko sahibukum, wama sahibukum bimajnun, na hakuwa mwenzenu ni mwenda wazimu kwa kwambieni. Hii istidlalun alaihim, ni kutolewa dalili juu yao makafiri Makureshi, wa iqamatun lilhujja, na kusimamishiwa hoja ala kadhibihim, juu ya uongo wao, fi da'wahum, katika yale madai yao waliokuwa wakidai kuhusu Muhammad. Fa innahu, kwani hakika, idha kana sahibuhum, ikiwa Mwenyezi Mungu anawaambia ni mwenzi wao. Mwenzi wao kwa nini? Kwa sababu wameishi naye, baba yake wanamjua, mama yake wanamjua, sifa zake wanazijua, mpaka wao wakafika kumpa laqab as-sadiqu al-amin. Hii ndiyo maana sahibukum, huyo mwenzenu ambaye nyinyi wenyewe mmemkinai, nyinyi wenyewe mnaweka amana zenu, mpaka kishapewa utume bado amana anazo, anahajir, anakwenda zake Madina, anamweka Saidina Ali, wewe ngoja kwanza usinipate, urejeshe amana za watu hawa wanataka kuniua, basi mimi amana zao ninazo mimi. Jinsi walivyokuwa wajinga hawa watu, mimi nina amana zao hivyo nimezikamata, na hivi sasa wanataka kuniua. Basi wewe kaa kitako hapa urejeshe amana za watu, kisha mali utanifuata mimi baadaye. Hii ndiyo maana ya sahib. Sahib ni mwenzao kweli kweli. Hata walipotaka kufanya upya jengo la Kaaba na wakafika mpaka kutaka kujua nani apate heshima ya kuweka Hajar al-Aswad makanahu, ilikurubia watu mwagidamu wachinjane wenyewe kwa wenyewe, lakini hatimaye wakakubaliana kwamba atakayeingia katika mlango wa Kaaba mtu yote wa mwanzo, basi yeye awe ndo muamuzi wetu, tumpe heshima ya kutuamulia ugomvi huu, maana kila mmoja anajiona anastahili yeye kuweka jiwe jeusi pahala pake. Mwenyezi Mungu akamwafikisha Muhammad kuingia katika mlango wa Kaaba. Alipoingia, kwa hakika hakukuwa na complain yoyote kwa yoyote ile miongoni mwao, ila kauli moja imetoka, aha, ikiwa ni huyo basi radhina bisadiqil amin, tumemridhia yule mkweli wetu ambaye ni mwaminifu, huyo ndiye mjumbe wenyewe. Kwa hivyo wama sahibukum bimajnun wa kanu qad khalatuhu, maana ya kuambiwa mwenzenu wao Wakureishi walikuwa wakichanganyika naye, waasharuhu, wameishi naye, waarafu Na wakatambua anhu, kwake yeye, ma lam yaarifu siwahum, jambo ambalo hakuna mwingine asiyokuwa wao anaweza katambua jambo la Muhammad, wao wanatambua zaidi. Min istiqamatin, katika jambo la kusimamisha utu kamili, wao wanamuelewa vizuri. Wa sidqi lahjatin, na ukweli wa lahaja ya maneno anayotumia Muhammad. Wa kamali aqlin, na ukamilifu wa akili. Vipi aliamua ugomvi ule wa kuwekwa Hajar al-Aswad pahala pake? Aliwaamulia vipi? Wakati huo ni kijana mbichi mwenye umri wa miaka 35. Baada ya miaka 5 atakabidhiwa ujumbe huu. Aliwauliza, kwani magombania nini wazee wangu? Wakamwambia, hapa kila kabila lajiona na haki zaidi kuweka Hajar Aswad pahala pake. Ni hilo tu, watakuwa kwa hilo tu. Akamwambia, hey, tuamulie wewe unamwona nani astahiki hapa? Na sisi kauli utakayotamka wewe, basi sisi tunasema sami'na wa ata'na. Nabii Muhammad akainama akasema, nikisema hapa Bani Hashim uko wangu mimi, huenda ikaamka tena vile vile fujo. Nikisema heshima hii wachukue bani fulani bani fulani, itakuwa fujo zogo lile lile. Aliwaambia wazee wangu, nguo yangu hii mwaiona. Akaondosha nguo yake kichwani, kishali chake kile akatandika chini, akawaambia, haya, mchagueni kila kabila kiongozi maalum aje hapa namtaka. Bani Hashim, mtoeni kiongozi wenu, na nyinyi wengine mtoeni kiongozi wenu, na nyinyi kiongozi wenu waje hapa. Wakatolewa viongozi wote wa Kikureshi. Alipofika mbele yake akawaambia, haya, kila mtu na akamate ncha ya kamba na iague. Watu wazima na mvi zao wanamtizama, mtoto mdogo anawaamrisha, na kila mmoja akakamata, watetemeka sasa, hawajui atafanya nini. Watu wazima wakakamata ncha ya nguo, na yeye mwenyewe akaagiza, nipeni Hajar al-Aswad. Akapewa, akalikamata mkononi, akalika katikati ya nguo, akawaambia, inueni watu wazima nyote, wazee wangu. Wakainua nguo ile, naye akakamata Hajar al-Aswad, akaambia twendeni. Ikawa na kwenda zao pamoja. Kufika pahala pake Muhammad akaleka yeye. Ama kwa hakika vita vimekwisha, ugomvi umekwisha, watu wote wametaajabu fikra yake, mazingatio yake, fahamu yake, umri alionao. Hiyo ndiyo maana ya hapa Mwenyezi Mungu kuambia wama sahibukum bimajnun, na hakuwa huyu mwenzenu Muhammad mwenda wazimu. Maana hapa Mwenyezi Mungu ametumia kusuta moja katika mambo ambayo wanamtupia kumrejelea, wakitupia sifa ya wazimu baadhi ya wakati, na baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu amepinga uchawi, wakimtupia sifa ya uchawi, baadhi ya wakati wakimtupia uongo. Mwenyezi Mungu amekadhibisha vile vile kuhusu habari ya uongo. Kila uovu wanaomtupia Mwenyezi Mungu wanaotolea dalili kwamba hivyo haiwezekani kabisa. Na wazimu ni wazimu, mwenda wazimu. Hakuna watu watoacha shughuli zao kuja kumtegea masikio kumsikiliza mwendawazimu anasema nini. Mwendawazimu atajisemea, piga makelele, haizidi ni kwamba atawaudhi watu, wataomba aondoke sasa hivi, maana anatuudhi. Hawapendi kuyasikia maneno ya kiendawazimu, maana maneno ya kiendawazimu hayachagui jema, baya, tusi, lilo silo. Mwendawazimu hatizami mbele yake yuko nani, babake, mamake, mheshimiwa gani, hatizami, ni kujisemea ovyo tu na kujitukania ovyo tu. Watu pale wataziba masikio yao, na wengine pengine chukue hatua za kumkamata na kumuondosha. Hawawezi kutega sikio kusikiliza maneno yake. Mwenyezi Mungu anawaambia, kwa sifa mnayomtukania Muhammad, kwa hakika itakurejeleeni wenyewe. Maana ukimtukana mtu kwa tusi ambalo hastahili kuwa nalo, linakwenda lile mpaka kwake, halafu kama sie kutoka lile likazunguka likaja kukujia wewe. Hapa ina maana wandawazimu ni Makoreshi, akili zao hazifanyi kazi. Maneno anayozungumza Muhammad kumwambia ni mwendawazimu, kwa hakika inakuwa wazimu ni wao, kwa sababu mwendawazimu huwezi kumtegea masikio. Hawezi mtu kuacha kazi zake akakaa kitako pahala panazungumzwa maneno hayo ambayo watu wanayaona kama ni wazimu, akawa anapoteza muda saa moja, saa moja unusu nzima, saa mbili nzima, ana mambo yake chungu nzima na shughuli mbalimbali, akakaa kitako hivi mnyonge kabisa, anatizama ibra inayokwenda aya baada ya aya, mfano baada ya mfano, na akitoka pale kabadilika kabisa, kuanzia sura yake, moyo wake, mwili wake, tayari mnyonge kabisa. Sasa amekuwa ni mtaabadi mkubwa, kabadilika completely.
Hayo ni maneno ambayo huwezi kuyasema kwamba ni wazimu, kwa sababu wazimu watu hawawezi kustahimilia hata dakika moja. Lakini haya maneno ajabu yake iliyoko ni kwamba siku utakayokuja darasani, kwa mfano, ukakuta darasa labda hakuna mtu kadharurika au hivi na hivi, unyonge anaopata mtu kwa maneno hayo ambayo watu wanaiona ni wazimu, unyonge wake unakuwa hausemeki. Mara moyo wake unaingia giza, anakosa mbolea, anakosa chakula, anakosa chakula cha moyo, mara anabadilika, anaanza kuwa tabia mbaya kidogo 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 kidogo, kazungumza darasa hii, kakaa kikao hichi, mara sala za jamaa zinaanza kuondoka, anasali peke yake nyumbani, mara kipindi kimoja kimoja hicho kinaondoka, mara kaacha kabisa kuswali kwa sababu chakula kile amekikosa. Hayo ndiyo maneno watu wameona ya wazimu, yanamfanya mtu abadilike. Kama kapewa kasumba ya kwamba ni maneno ya wazimu, hawana akili wale, hawana hivi wale. Kama atajikwaa siku moja kusikiliza akiwa nje kitoroni huku, anaona haya, bomba linamfikia sauti. Siku ya pili utamuona ameingia ndani ya msikiti, nje hakumweki tena. Hayo ndiyo maneno watu wanaona ya wazimu. Mwenyezi Mungu anapinga hayo, anasema wama sahibukum bimajnun, hakuwa mwenzenu Muhammad kuwa ni mwendawazimu. Sasa tunaondokea tulipofika katika aya walaqad raahu bil ufuqil mubin. Hapa ndipo ambapo tuliacha darasa zetu katika mwezi wa kula mchana. Mwenyezi Mungu sasa anamrejea tena yule mjumbe aliyemtaja kwenye kiapo, innahu laqawlu rasulin karim. Baada ya kumtakasa Nabii Muhammad aliyopewa ujumbe wa Qur'ani, sasa anasema kwa wote wawili, Muhammad na yule aliyompelekea, walaqad raahu, na kwa hakika Muhammad alimuona huyo malaika Jibrilu kwa umbo lake la kimalaika, mbali ya zile mara nyingi alizokuwa akizungumza naye katika umbo la kibinadamu. Sasa hapa walaqad raahu, nyinyi kama mnaona maneno haya ya wazimu na kama mnaona ni upuuzi, basi huyo mjumbe aliyotajwa na Mwenyezi Mungu, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kwa hakika mjumbe huyo hivyo alivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba, alimuonyesha Muhammad alivyo. Tena alimpa mazoezi ya miezi 6 kabla ya utume, usingizini anamuonyesha, kumuonesha malaika Jibril, mpaka akaona mtume wangu sasa amezoea, labda siku atamuona hatoshtuka, hatobabaika, hatofanya homa. Na naam, mara ya kwanza kumuona katika Jabal la Hira akamuona kiajabu kabisa, alishtuka, zoezi lote likawa limeingia maji, hakuwa na moyo wa kustahimili. Ndiyo maana kufika nyumbani kwake anamwambia mkewe, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni, nificheni, na hivi nauma na hivi, kwa sababu kiumbe aliyomuona kiumbe wa ajabu. Wale waliompatia nyumbani wanamuona kwamba si kawaida yake, mbona safari amevuka mwezi mzima. Alikuwa anakwenda mapangoni kule kwenye Hira kwa muda wiki moja, anachukua chakula wiki nzima anakaa kule, au wiki mbili, wengine hufika mpaka mwezi. Lakini safari hii mwezi ulikuwa umevuka, hajarudi nyumbani, watu wametolewa kumtafuta Muhammad, tafuteni. Walipofika watu majangwani, wanamuona mtu kapigwa na butwaa, ameemewa, amekuwa kama mtu ambaye akili yake imeruka, anaangaza tu huku na huku, ende mbele arudi nyuma. Walipomuuliza, mbona tumekuona vile? Kwa hakika aliwaambia, nilichokuwa kikiona ni cha ajabu kabisa, kilinifanya nisite, sio kuna mbele na nyuma. Nikitazama mbele yangu namuona mtu kuanzia mbinguni mpaka ardhini, kulia ni kwangu ndio hivyo kaenea, kushoto kaenea, labda nyuma pekee nitakwenda mbio, labda haya ninayoyaona mbele ya uso tu, kulia kushoto, pengine nikigeuka nyuma kutakuwa kweupe nita mbio, akigeuka nyuma vile vile. Kwa hakika alikuwa sema, basi nisubiri hapa hapa, pengine mauti yangu haya haya. Wala qad raahu, kwa hakika Muhammad alimuona mjumbe huyo kwa umbo lake la kimalaika, bil ufuqi, akiwa ameenea katika anga la juu, almubin, akiwa yuko dhahir shahir, mkubwa kabisa malaika. Hai yani wa inna Sallallahu alayhi wasallama, na hakika Muhammad rehma za Mwenyezi Mungu juu yake, raa Jibrila, alimuona malaika Jibril bil ufuqil a'la, katika anga za juu mbali hapo duniani. Alikuja kumuona tena mara nyingine huko katika safari ya Mi'raj mbinguni. Waqad tamathala lahu Jibrilu, akiwa amejitokeza kwake Jibrilu. Afatumarunahu ala ma yara, hivyo nyinyi mnatia shaka, mnamtilia shaka yeye kwa aliyoyaona. Wala qad raahu, basi nakwambieni amemuona tena Jibrilu nazlatan ukhra, kwa mara nyingine baada ya kumuona hapa duniani. Amemuona mara nyingine inda sidratil muntaha, huko mbele ya mkunazi unaomalizikia mambo yote kidunia. Indaha jannatul ma'wa, mbele yake hapo ndipo ilipo hiyo pepo tukufu. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, pale ambapo mkunazi uliyafunika yale uliyoyafunika. Na kwa hakika Muhammad alikuwa attentive, yuko makini kabisa, alert kabisa, katayarishwa mara nyingi duniani, mara afanywe operation, asafishwe kitu kwenye moyo wake, azoezwe. Kwa hakika hapa alikuwa woga wote hanao, yuko makini kabisa kuangalia vile ilivyo yale atakayokuonyeshwa. Walidhalika misdaqun liqauli llahi ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Madhumuni safari ile ni kwa ajili ya kumuonyesha baadhi ya matukufu yetu, na miongoni mwa matukufu yake Mwenyezi Mungu ni kiumbe huyu Jibril aliyemuumba mwenyewe. Ma zagha albasaru wa ma tagha, halikupotoka jicho la Muhammad kwa yale anayoyaona, wala halikufanya jeuri likaangalia ambayo hakutakiwa ayaone. Laqad raa, kwa hakika aliona, min ayati rabbihi al-kubra, katika dalili za Mola wake iliyo kubwa zaidi. Afatumarunahu ala ma yara, nyinyi mnamfanya shaka anayoyaona. Kisha anamrejea tena Muhammad baada ya kukuonesheni tena vile vile mjumbe wenyewe, si kama ni hadithi za paukwa pakawa, bali Muhammad amemuona kabisa huyo mjumbe wenyewe na akahakikisha kwamba kweli ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kisha Muhammad anarejewa tena kwa kusema wama huwa ala alghaibi bidhannin. Basi kwa sifa zote hizi, sifa ya kinachoapiwa Qur'an al-Karim, sifa ya mjumbe aliyepeleka maneno hayo, sifa ya aliyepelekewa, na sasa vile vile. Kwa hivyo Muhammad hakuwa kabisa ni mwenye kutuhumiwa kwa jambo hili la ghaibu analolizungumza kuhusu akhera, kutakuwa na uhai, watu waingie peponi au watu waingie motoni. Kwa hakika kwa habari za ghaibu hizo, yeye Muhammad hafai kabisa kutuhumiwa kwamba ni mtu khain au ni mtu bakhili anayeweza kubana baadhi ya mambo asiwaambie watu. Maneno haya kwa hakika yanawakamata makafiri, yanawakamata waumini, yanawakamata wanafiki, yanawakamata watu wote kuhusu nabii wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa sifa ni hizo za kiapo cha kinachoapiwa, mjumbe alioleta maneno hayo na yule ambaye kapelekewa maneno hayo, wama sahibukum bimajnun, na yeye mwenyewe kahakikisha kwa mjumbe kamuona, basi wama sahibukum, kwa maelezo hayo ni maelezo ya kutosha kabisa. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na wala hakuwa Muhammadi ni mwenye kutuhumiwa ala alghaibi, juu ya mambo ya siri anayoyazungumza. Hakuwa bidhanin, ni mtu ambaye bakhili au ni mtu ambaye khaini au anaweza kusema anayotaka mwenyewe, mengine yakayaacha. Hii kasumba, fikra hiyo watu kama wanayo waachilie pale fikra hizo, waondoshe kwenye mawazo kwamba labda Muhammad kuna baadhi ya ibada labda yeye hawezi kuzitambua. Kwa hivyo alipo, bila shaka watu watakuwa mahodari watatambua ibada zingine nzuri zaidi za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lazima kwa mtume wapate. Au iwe mwenyewe mtume katamka baadhi ya watu chukueni mambo kwao, pia ni hoja kubwa hiyo. Akitamka mtume kwamba alaikum bisunnati Wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin. Basi naam, hiyo ni hoja kwa wao, unaweza kulikamata jambo kwa khalifa wa Mtume kwa sababu Mtume kaagiza ulikamate. Ukikamata jambo kwao ndio umekamata wasia wa Mtume. Lakini bila ya hapo hakuna kwa Mtume wala kwa makhalifa wake waongofu, hakukamata mtu angalau kwa sahaba wa Mtume, basi hata kwa matabiina. Basi kwa hakika mtu ajikalie vizuri sana, ajitayarishie vizuri sana makalio yake kwenda kustahimilia moto Jahannam. Mwenyezi Mungu atakubali kabisa kuonekana mtume wake aliyempelekea ujumbe malaika Jibril, sifa ni kama hizi, halafu adharauliwe mtume wake, ionekane kwamba kuna mambo hakuyafikisha, kuna mambo yaitwayo maulidi, mengine khitma, mengine hauli, mengine sherehe ya mwaka mpya sijui, mengine mambo gani sijui. Hayo mambo yaonekane kwamba ni mambo ambayo Muhammad hakuyafikisha, labda kwa ujinga wake alionao, hajui kusoma, hajui kuandika. Watu wamekuwa wanaanza kuona kwamba hayo ni mambo ya ibada. Hizo fikra watu wazitoe kabisa kwenye akili zao. Mwenyezi Mungu anakataa, wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa Muhammad kwa jambo ambalo halipo, hakuliamrisha, hakulifikisha, asidhanie kuwa ni bakhili, labda kadhania kwamba labda watu watastarehe sana akiwajulisha. Mwenyewe anasema ana aula bilmu'minina min anfusihim, mimi ni bora zaidi kuwashughulikia waumini kuliko wao wenyewe wanavyojishughulikia. Misdaqan biqauli llahi ta'ala, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mwenyezi Mungu naye pia anasema hivyo hivyo, an-nabiyyu, mtume huyu Muhammad, aula, yeye anastahiki zaidi bilmu'minina, kutatua matatizo ya waumini, min anfusihim, kuliko wanavyojipenda wenyewe. Muhammad yuko mbele zaidi kukuondoshea balaa. Kwa hivyo haiwezekani katika jambo la kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu, uipate kurba kwa Mwenyezi Mungu, iwe Muhammad pale akuonie choyo asikufundishe hiyo kitu, haikimkiniki. Atakuonyesha katika ibada, kisha kwambie hapa hii ibada ya salatu hivi ilivyo, sallu kama raaitumuni usalli, salli kama mlivyoniona mimi nasali. Atakuonyesha ibada ya hija ilivyo, kisha akwambie hivi ndivyo hija ilivyo, khudhu anni manasikakum, pokeeni kwangu mimi ibada zenu zote za hija, hivi ndivyo ilivyo. Na Mwenyezi Mungu anapiga muhuri huo huo, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokupeni mjumbe wa Mungu yapokeeni kwa himma kubwa, na yale ambayo amekataza mtume huyo basi naam, yakomeni mara moja. Msimuudhi Mwenyezi Mungu kwa kuona mtume wake labda hakufikisha, msidharau jambo hilo. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemtukuza sana, wala sidhani watu watamtukuza mtume kwa kumfanyia jambo ambalo halikuja kwake, hakulifikisha. Wasidhani kwamba wataweza kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu, wasidhani kwamba watamsifu mtume, wasidhani kwamba wanampenda sana mtume. Ni kumchukia, ni kumbughudhi. Kwani mapenzi ya kweli ni kufuata yale aliyokuja nayo. Ndiyo hivyo hivyo Qur'ani ilivyoweka wazi. Qul, Muhammad, waambie watu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, basi mapenzi ya kweli yako kwenye kufuata. Waambie fattabi'uni, basi nifuateni mimi kwa niliokuja nayo. Mkinifuata mimi, naam, na nyinyi vile vile yuhibbukumullah, atakupendeni Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Wewe fuata mambo yalivyo tu, utayapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na ina maana hapo kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni ghadhabu. Bila ya kumfuata mtume kuna ghadhabu maana yake. Tayib. Basi wama huwa ala alghaibi bidhanin, ay wa laysa Muhammadun muttaham, hakuwa Muhammad ni mwenye kutuhumiwa ala alqur'ani, juu ya Qur'ani hii, wama fihi, na yaliyomo ndani yake, min qasasi, kutokana na visa mbalimbali anavyosimulia ndani yake, wa anbai wa ahkami, na habari nyingine mbalimbali na hukumu zenye kutolewa, kuwa mzinifu afanywe hivi, mwizi afanywe hivi, na hukumu mbalimbali. Hayakuwa hayo ni mambo ya kutuhumiwa lolote kwa Muhammad, si kwa wendawazimu wala kwa uongo wala kwa uchawi wala kwamba yeye ni bakhili, labda kaona choyo kwamba kuna ibada ya kuijulisha kwa watu, watu kama hapa tutie hauli, hapa tutie 40, hapa tutie hivi, hapa tutie hivi.
Bal huwa thiqatun, bali ni mambo ya ukweli kabisa. Yeye Muhammad ni mkweli kabisa, tena aminun, ni mwaminifu. La yati bihi min indi nafsihi, hayo anayotamka haji nayo upande wa nafsi yake. Ina maana alivyoifikisha Muhammad dini ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka haswa, na kinyume cha hayo Mwenyezi Mungu hatakubali kuonekana vile vile na yeye hakufikisha ukamilifu dini yake, hatomwachia kiumbe yoyote. Kuona uongozi wa Mwenyezi Mungu haukumtosha akawa bingwa, hakubali Mwenyezi Mungu. Utukubali wewe bwana kuwa umpe fundi kitambaa chako, umuelekeze, nataka suruali hii au kanzu hii unishonee mshono kadha, urefu wake mpaka kadha, mapana yake kiasi kadha, halafu yeye mwenyewe tu akaa akifikiri tu, huyu nikimfanyia staili hii ataipenda, kwa hivi ilivyo umbo yake ilivyo nifanyia ataipenda. Hapana, mtakuja kugombana. Pengine slim fit, yeye si mvaaji wa slim fit, ukimbania mbavu mtagombana. Pengine yeye si mvaaji wa bell bottom, ukimfanyia style ya bell bottom mtagombana. Na yeye pengine si mvaaji wa skin tight, ukimwekea skin tight mtagombana. Cheti umsikilize mwenyewe vile anavyotaka. Huu ni mfano wako wewe, tuna kitambaa chako cha kanzu utukubali, bali hata kondeni kwako umpe mtu akupigie matuta, utukubali akuondoe njiani, kisha akwambie kwamba hii tuta hili na hisabu mimi kwa msabu wa mipini ya jembe, unajua jembe lako unapigia hivi, kwa hivyo mpini mmoja hapa shilingi 10, mpini mmoja na kama hivyo. Utakubali hivyo? Utataka matuta kama unataka mwenyewe. Ikiwa ya kuwekea mboga ya mchicha, matuta yawe na upana kadha, ikiwa matuta hayo ya muhogo yawe namna kadha, utakubali mtu kuondoa njiani. Na kadhalika Mwenyezi Mungu vile vile hatakubali dini yake hii mtu kuifanya vile atakavyo yeye, bali Mwenyezi Mungu atataka dini yake ifanywe vile alivyoiteremsha. Na ndiyo maana alipoiteremsha mpaka alipokamilisha, akateremsha aya maalum ya kufungia, asiwe na yoyote na authority ya kufungua mlango. Al-yawma, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, mimi nimekamilisha kwenu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, nami nimekuwa radhi na nyinyi Uislamu hivi ndio dini yenu. Wa raditu, nami nimekuwa radhi, lakum, kwenu nyinyi, alislama, huu Uislamu Muhammad alipofikisha, basi Mwenyezi Mungu amekuwa radhi. Binadamu Muislamu mwenye kuamini kweli hasa anataka maelezo gani kuliko Mwenyezi Mungu kuridhia? Pazungumzwe nini kizito zaidi kuliko waraditu lakumul islama dina? Wataka uambiwe nini? Na pale Mwenyezi Mungu alipoparidhia hapakuwa na fitna, hapakuwa na arobaini, hapakuwa na hauli, hapakuwa na maulidi. Ameridhia, hakuna vitu hivyo kabisa, wala mtu hawezi kuvithibitisha kwamba Muhammad amekaa na masahaba wake wakafanya birthday na Ibrahim na wakatumia kitabu cha Barzanji kilikuwepo hichi toka mtume hajaja, amekikuta yeye. Hivi kuna watu wanaamini yale maneno yaliyomo kwenye kitabu cha Barzanji, wanaamini kama Qur'ani hivyo. Wengine wanaona kama ni Qur'ani labda, wengine wanathubutu kusema kwamba Muhammad yale mambo kayakuta yeye mwenyewe. Upumbavu uliopita mpaka watu wamedanganywa, wamedanganyika bila kiasi. Hawajui kama ni mtu ambaye kaja baada ya miaka zaidi ya 500 tokea mtume kuondoka duniani, akaandika mashairi. Lengo lake ilikuwa si kitabu cha kuabudisha, lengo lake ni kutaja historia, lakini kwa njia ya mashairi. Anataja siratun nabii, maisha ya mtume kwa njia ya mashairi. Binadamu ni binadamu, kuna aliposibu na kuna alipokosea katika mashairi hayo. Hata mjukuu wake anasema, ama kwa hakika babu yangu kuna baadhi ya maneno kwa hakika amesema kavuka mpaka. Mjukuu wake anasema kitu kadhaa kadhaa si sahihi, kitu kadhaa kadhaa si sahihi, hii si sahihi. Amevunja kauli chungu nzima za babu yake mwenyewe. Watu wanaona kama ni kitabu cha lazima, ni kitabu cha lazima. Mtu hakubali mwanawe kumpeleka chuoni mpaka aone kwamba anasoma kitabu kile, anachukuliwa katika maarusi, anatetea, anaghani kama anavyoghani wenziwe. Wapi? Hataulizwa mtu siku ya Kiyama kuhusu habari ya maulid wala kitabu cha Barzanji, bali akifika katika mwanandani wa kaburi, yeye na suala la Qur'ani Karim na suala la Muhammad, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul al-mab'uth fikum.
Ulikuwa ukisema nini kuhusu huyu mtu aliyepelekwa kwenu? Ukimwita kinini kwa kuja naye, ukimwona mpumbavu kwa kipi? Mbona umekuja na mambo ambayo hakufahamishi, hakukufundishi? Ma kunta taqulu fi rajuli almab'uth fikum, ma kitabuka, nini kitabu chako? Basi hapo ndo kwenye ngoma, ngoma iko hapo. Wakati mtu atapotupiwa swala nini kitabu chako, halafu aje akathubutu kusema kwa udanganyifu, kufikiria kwamba ataokoka, kitabu cha Qur'ani, hapo ndipo atakuja kwenye kitanzi mwenyewe. Ala, kitabu chako Qur'ani wewe, ikra waratil kama kunta turatil fi dunya, siandikie mati wino huko hapa hapa, kitabu chako Qur'ani wewe, soma hivi sasa na ulete tartie, hukumu zote uziweke madawaji pahala pake, madalazi muthaqalu kalmiyu pahala pake, mukhaffafu kalmiyu pahala pake, idharu pahala pake, ikhfa pahala pake, makharij alhurufi toa pahala pake. Sasa soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka alana bi akhiri ayatin taqra'uha, kwani cheo chako hivi sasa chategemea aya ya mwisho uliyokufa nayo kwenye moyo wako. Kitu ulichokuwa umekufa umekihifadhi ndicho utachoweza kukitamka hapo. Ukuhifadhi kitu utamki kitu ulicho nacho ndo mwisho, daraja yako iko pale. Hayo maneno Mwenyezi Mungu mapema duniani ameyaapia. Kiapo kile kilikuwa kinakupa nadharia wewe, uichukulie kiapo, si maskhara. Ndiyo maana nikasema jiulize, ukoje wewe Muislamu na Qur'ani Karim? Ukoje mpaka dakika hii ulipo hai, na nafasi bado unayo ya kujifundisha mpaka ukaweza kuwa qari, ukapana matayasara, ukaondoka duniani ukiwa na matayasara kifuani. Asifanze mtu maskhara hata kidogo kuhusu kitu hichi. Qur'anu imma itakuwa hujjatun laka au alaika, ni hoja upande wako ikutetee ikusaidie, au itakuwa ni hoja dhidi yako ikuangamize. Haya maneno kwa hakika utakuja kuyakumbuka. Na hivi sasa uko katika siku za musi, fatia kitu hichi kwa hali na amani. Ukisikia watu wameinuka usiku, wanasimama wanasoma maneno hayo, nenda ka pay attention kusikiliza, upate kidogo ufahamu panazungumzwa nini, uzito wa kusoma panasoma vipi. Halafu watu wanainama mbele ya Mola wao, wanaitadil, wanasujudu. Usidhanie kwamba wanapoteza wakati wao bure, wanaishi kwenye maneno matukufu mno yaliyoapiwa. Na hivi sasa uko ndani ya musimu wenye kukupatisha malipo makubwa katika maneno hayo kuyatumia kila wakati. Hivi sasa si wakati wa kulala ovyo mchana muda mrefu, lala kwa kiasi tu, kwa sababu usiku inakuwa ni nyakati nyingi watumika kwa Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo itabidi kuna baadhi ya wakati upate kidogo kujipumzisha, pumzika kidogo, ili upate kila mara kuwa fresh, maana ukichoka sana itakuwa hatari baadaye. Kila wakati ingia katika ibada ya Mwenyezi Mungu ukiwa nishati kamili unayo, unaipenda, haikuudhi, haikuchokeshi, huendi nyayo, huoni hata, unaipenda, na ikimalizika unakuwa nini sasa hivi? Yaani stamina unayo ya kutosha bado ya kuendelea nayo. Hivyo ndivyo unatakiwa uwe, lala kidogo. Lakini siku kama hizi kwa hakika watakiwa kuonyesha effort yako ulionayo ya mwisho, kwamba kweli wamtaka Mwenyezi Mungu, kwamba kweli kumbe wewe unaonekana wataka radha Mwenyezi Mungu, kwamba kweli hivi sasa ushajuta maisha yako ulipoyapoteza, sasa umekiri, umekubali kwamba umepoteza muda wako mrefu, na sasa umelijua lenye thamani na wewe. Hapa ulipo sasa ndo katika wakati wa kutumia rasilimali yako ulionayo, pumzi zako ulizonazo, afya yako ulionayo, itumie kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu sasa angalau. Wama huwa ala alghaibi bidhanini fahuwa ghairu muttaham, basi Muhammad si mwenye kutuhumiwa fi ma yahkihi, katika yale anayoyasimulia, min ru'yati Jibril, katika kumuona Jibril, asituhumiwe lolote lile, ni kweli hakika hasa. Wasimai sharai minhu, na kusikiliza sheria kutoka kwa malaika huyo, watu wasitie tuhuma. Mengine haya lakini isiyekuwa Jibril manake ndo kajisemea mwenyewe tu, au si kwa Muhammad amesikia vizuri, au si hapa. Usitie wasiwasi wowote kuhusu wawili hao. Jibrilu ni aminu samai na Muhammad aminu al-ardh, wote hawa ni waaminiwa wawili.
Ndio waliochaguliwa kupewa ujumbe huu. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anamjua, hafanyi ovyo, hasukumi tu, anamjua ni nani wa kumfanya akampa ujumbe wake. Habahatishi tu akampa Ahmad Ghulam Mirza, haiwezekani. Anamjua ni nani wa kumpa, hendi ovyo. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua haithu yaj'alu risalata, ni wapi pa kuweka ujumbe wake, nani ampe ilmu yake, nani ampe kipaji cha kuzungumza na watu, afahamike vipi. Mwenyezi Mungu anataka uteuzi hata na kuchagua kukupa kazi yangu nifanyie. Hayo mambo hayendi ovyo ovyo. Usitie tuhuma yoyote kuhusu Muhammad na anayoyatamka. Jibril muaminiwa wa mbinguni, Muhammad muaminiwa wa ardhini. Thumma, kisha baada ya hapo sasa, tazama bado Qur'ani namna Mwenyezi Mungu anavyoizungumza kwenye sura tofauti. Hapa ndipo utakujiuliza, ikiwa kitabu hichi kinazungumzwa hivi, mimi hivyo siku zote mimi ndo nimejiweka kando na kitabu hicho, jama ndo nitakufa mimi hivi hivi hivi, nitakufa mimi maskini sana kwenye Qur'ani hivi. Jiulize, nitakufa maskini sana kwenye Qur'ani, na hakuna umasikini wa mwisho atakapokuwa nao mtu akhera kuliko atakapokuwa maskini wa Qur'ani. Ataonekana ni maskini sana akhera, na hakuna atakayeonekana ni tajiri multi billionaire kuliko yule ambaye amekuwa tajiri wa Qur'ani sana. Utakuja kumshangaa mtu kwa kiyama. Duniani kadharaulika, anatukanwa, hajaliwi, lakini utashangaa siku ya kiyama cheo atakachokuwa nacho kwa kitu gani. Qur'an Karim itarufaisha baadhi ya watu na kuwakandamiza wengine. Sasa nafa anhu, anamkanushia Muhammad sasa firyatan ukhra, uzushi mwingine, kanu yatakawalunaha alaihi, ambao walikuwa wakiuzusha dhidi yake Muhammad, mbali ya wenda wazimu. Walipoona hawapati mtu kusema Muhammad kwa lazima wanasema, walibadilisha tone, mara akasema mchawi. Walipoona kwenye uchawi wanafeli, walibadilisha wakasema kwamba huyu mgonjwa mtoto, jamani, tafuteni daktari. Haya anasema, haya si maneno ya mtu mzima haya, huyu lazima kakumbwa na shetani, maneno anasema ni jini, huyu lazima atakuwa jini. Wewe maneno gani yale? Mara waje hivi, mara sasa Mwenyezi Mungu anakuja kukanusha kuhusu Muhammad kupandwa kichwani kwake na shetani, akamtamkisha maneno haya, faqal, Mwenyezi Mungu akasema, wama huwa biqauli shaytani rajim. Na kuhusu maneno ya Qur'ani haya, wala halikuwa hilo kuwa ni tamko au ni neno la yule shetani aliyefukuzwa katika radhi za Mwenyezi Mungu, amekosa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, kafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukhruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum fa inna jahannama lamaw'idukum ajma'in. Toka hali ya kuwa mwenye kutukanwa, mwenye kufukuzwa na mwenye kukupata wewe, basi jahannam itajazwa kwenu nyinyi nyote, kisha laaniwa. Basi kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wama huwa biqauli shaitani rajim, wala halikuwa hili neno la Qur'ani kuwa ni neno la shaitani aliyefukuzwa katika rehema za Mola wake. Ai yani wama hadha alladhi yatakallamu bihi, na wala hayakuwa haya ambayo Mwenyezi Muhammad anazungumza kwayo, yani Qur'an, yatakallamu bihi Muhammadun, anayozungumza nayo Qur'ani, biqaulin, hayakuwa kwamba ni tamko, alqahu, amelipokea yeye. Wapi kalipokea? Ashaitanu, shetani kampa tamko lile. Haiwezekani kabisa, ala lisanihi, kumpa juu ya ulimi wake, halafu Muhammad imekuwa nasema maneno ambayo shetani ndo msemaji. Hapa pa kwanza Mwenyezi Mungu anakadhibisha kwamba haya si kauli shetani, wama huwa biqauli shaitani rajim. Pahala pengine Mwenyezi Mungu anasema wama tanazzalat bihi shayatin, na wala hakuteremka nayo Qur'ani hii mashetani abada. Wama yanbaghi lahum wama yastati'un, wala hailaik kwa mashetani kuthubutu.
Kupewa kitu kama hichi wakawahi kutamka kabla ya Muhammad, haiwezekani. Innahum, hakika hao mashetani, ani sam'i, kuhusu usikilizaji wa habari hii pale inakotoka, la ma'zuluna, wameuzuliwa, wameteremshwa cheo, wameondoshwa, wamefukuzwa. Ilikuwa zamani. Inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Innahum 'ani as-sam'i lama'zuluna, hakika mashetani kwenye usikilizaji wa siri za wahi huko mbinguni wamefukuzwa, hawapo tena. Halafu baada ya aya hizo Mwenyezi Mungu akasema, Qul, Muhammad waambie, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, hamtakini kujulisheni ni nani anoteremkiwa na mashetani? Hata umuone kachagawa mara aseme Kiingereza naye Makonde huyo alipo hajui kitu chochote, hakuna skuli yoyote, mara aseme Kimanga kishihiri ovyo broken, hakuna Kiarabu, hakuna nini, hakuna grama ya nahau wala sarfa chochote, na sukuma. Hal unabbiukum, Mwenyezi Mungu anasema hivyo, Muhammad waambie watu, hamtaki nikujulisheni ala man tanazzalu shayatin, juu ya nani ambaye tanazzalu shayatin, wanamteremkia mashetani na kumpandisha vichwani. Kama mtapenda habari hiyo, basi tanazzalu, mashetani wanateremka, ala kulli afakin, juu ya kila mtu aliye muongo, athim, mtumaji wa madhambi, ndiye mashetani wanateremkia kwake yeye. Na utakwenda kwake ajidai sasa hivi, hasemi yeye ndio hiyo dawa, atahitaja shetani pale, anauma anauma, leta hivi, uongo mtupu. Ala kulli afakin, mashetani wamteremkia kila muongo, athim, mtumaji wa madhambi mingi sana. Yulquna sam'a, huko wao ndio wanatega masikio kumsikiliza shetani anasema nini na wanafuata. Wa aktharuhumul kadhibun, na wengi wao hao wenye kuteremkiwa mashetani waongo. Basi hao ndio wenye kuteremkiwa shetani. Wama huwa biqauli shaitani rajim, na wala halikuwa neno analosema Muhammad kwambieni, msifikirie kabisa kwamba ni kauli shaitani rajim. Fa aina tadhhabun, basi wapi mwaelekea? Inshallah katika darsa ya tafsiri itakayofuata tutaondokea maneno fa aina tadhhabun, basi wapi mwaelekea. Tutazungumza fa aina tadhhabun vipi imekuja kama hivi. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha.